Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nasi. Leo ningependa tafakari kidogo maandiko matakatifu katika Biblia. Ningependa tutazame fungu la Isaya sura ya 9 mstari wa 6, maana kumekuwa kuna uelewa tofauti kwa baina ya watu na watu. Kwa hiyo ningependa tuchunguze na Biblia itoe majibu sahihi. Fungu linasema Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Kwa jambo la kwanza tuzingatie, tumepewa mtoto mwanaume na huyu mtoto ni Yesu. Sasa huyu mtoto tumepewa na nani? Bila shaka tumepewa na Mungu Baba. Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hadi hapo katika Isaya 9:6 utagundua kuna Yesu kama mtoto na kuna Mungu aliyemtuma duniani. Jambo la pili tunaambiwa huyu mtoto jina lake ataitwa Mungu Mwenye Nguvu. Kwa kawaida mtoto huwa anapewa jina na wazazi. Kwa hiyo hata Yesu ili jina Mungu Mwenye Nguvu amepewa na baba yake. Yohana 17 mstari wa 11, Biblia inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa Yesu amepewa jina la baba yake. Lakini pia tuangalie Yohana 5 mstari wa 43. Biblia inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mtampokea. Kumbe Yesu kuitwa Mungu mwenye nguvu ni jina la baba yake ambalo alilisi. Kwa ni sahihi Yesu kuitwa Mungu mwenye nguvu, maana amelisishwa. Tuangalie katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mlisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolisi lilivyo tukufu kuliko lao. Umeona? Kwa kuna jina ambalo Yesu amelilisi. Kwa hiyo ukiendelea mstari wa 8, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Kwa Yesu amelisi jina Mungu. Mstari wa 9, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Kwa hiyo Yesu kuitwa Mungu ni halali kwa sababu amekuja kwa jina la baba yake. Kuna zani hapo tumeelewana. Lakini pia nasema ataitwa mshauri wa ajabu. Sasa Yesu anashauriana na nani? Anashauriana na baba yake. Yohana 10 mstari wa 30, Biblia inasema mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo Yesu na Baba wanashauriana. Katika Mwanzo 26 tunaona Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale. Walikuwa wanashirikiana. Lakini katika Mithali 8:22 mpaka 30 katika uumbaji tunaona Yesu Kristo alikuwa anashirikiana na Baba. Jambo lingine katika Isaya 9:6 tunaambiwa huyu Yesu uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Sasa huu uweza wa kifalme amepewa na nani? Amepewa na baba yake. Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Yesu Kristo amepewa mamlaka yote.
Na baba yake. Kwa hiyo katika Isaya 9:6 kusema uweza kifalme utakuwa begani mwake ni sahihi kabisa, kwa sababu uweza wote ameshapewa. Mwisho tunaambiwa Yesu ataitwa Baba wa milele. Noti, hili fungu alisemi Yesu ni Mungu Baba, hapana, linasema ataitwa Baba wa milele. Sasa kwa nini Yesu Biblia iseme ataitwa Baba wa milele? Jibu tunalipata katika Waebrania 2:13 nasema, na tena nitakuwa nimemtumainia yeye, tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Kwa hiyo Yesu amepewa watoto na Mungu ambao ndio sisi. Kwa sisi tutamuita Yesu Baba wa milele. Kwa nadhani katika Isaya 9 kuna Mungu Baba ambaye alimtuma Yesu na Yesu Kristo anatumia jina la baba yake, Yohana 5:43. Lakini pia utasoma Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili utashuka mpaka 9. Kama ukiwa na swali haujalewa, basi unaweza ukauliza hapo kwenye komenti, nitakujibu. Mbarikiwe.